Sawa sawa.
Umesikia sasa eh? Kwa hivyo yani ili eneo ukilitazama upana wote ni upana ambao umepigiwa hesabu kabisa.
Sawa sawa.
Upana umepigiwa hesabu kabisa huu. Ni eneo
Kwa hiyo hati ipo kabisa.
mimi nitakupa kitu hakina hati. Yaani hapo una uwezo wa kujenga gorofa hapa. Kwa sababu mara ya kwanza kipindi cha ukoloni.
Sawa Ambiere, sikiliza.
Ndio.
Mimi ile eneo nimelipenda.
Sawa sawa.
Ulisema ni bei gani?
Hapa milioni 70.
70.
Milioni 70 tu hapo. Ukitoa 70 hapa unakuwa umepata kiwanja bila shaka. Ni tena naweza nikakuongezea kwa sababu hili eneo linanihusu pia. Unaona kwenye yale magari? Kule. Pia panatuhusu wewe.
Okay. Aha, kwa hiyo wewe ndio unafanya mradi wa magari pale.
Hili eneo lote langu. Kwa mimi ni kiasi cha kumega mega. Nimemegea mimi mpaka serikali. Hiyo barabara
Kama nilivyokuonyesha, hivi ni mapana, urefu mpaka kule.
Ndio. Aha, mpaka pale.
Ehe. Bei zetu yani huwa tunafanya na punguzo.
Ndio. Hata hivyo nilikuwa nataka kiwanja cha namna hii kabisa.
Hapa jai maji hapa, hata mvua zinyeshe vipi.
Aha, ndo milioni ngapi?
Ni milioni 50 tu.
Umesema ni bei gani?
Si milioni 70? Kwani shida iko wapi? Ha?
Milioni ngapi?
Mimi ndo dalali. Si milioni 70?
Ah, mbona nasikia 50 kule?
50. Basi 45. Hata 40 basi. Fanya hata 30, eh?
Ambiere. Mimi nahitaji kiwanja Ambiere.
Fanya hata 30 usipate tabu, usiumie kichwa. Kwa sababu mimi ndo naikupa. Kwa sababu mimi nakupa mpaka kule. Unajua serikali hata yenyewe hiyo lami inayojengwa barabara kubwa. Mimi ndio nimetoa viwanja hivi. Ile barabara
Sasa kaka, mbona unanitia kwenye anga zangu?
mteja mimi hili eneo mimi ndio nahusika na hili eneo. Wewe ndio unataka kunifukuzia mteja.
Kumbuka mimi nili eneo mimi nimepewa ndio niuze nitafute mteja katika eneo hili.
Mimi mwenyewe ndio nimekabidhiwa. Tena nimekabidhiwa na mzee nani?
Acha unafiki.
Bwana sikiliza bwana.
Wewe biashara nyingi unaingilia.
Sijawahi kuingilia biashara yoyote ile ambayo mimi nahusika. Unajua nitakuja nikufunge.
Tunatishana. Mimi wewe unifungi.
Nitakufunga.
Ushaniharibia biashara alafu unasema unifunge mimi?
Sasa mteja
Mimi nimeshawafunga wenzako kama wewe katika biashara kama hivi.
umemfunga? Ushawahi kumfunga mtu? Lini umemfunga mtu?
Nishafunga. Bado wewe.
Sasa sikiliza, mimi nina ndugu zangu sisi makomando. Sasa usije ukanikorofisha nikawaleta pale. Nitawaleta kwako, watakuwa wanatua na maparachuti tu. Kila siku parachuti 7, 8. Wanatua 8, wanatua 7.
Tuelewane. Sasa sikiliza. Muondoe mteja wako, tubakie na mteja wangu.
Kwa nini?
Ana uhakika ndio atanunua.
Nisikilize, mteja wako hana uhakika, wa kwangu ndo ana uhakika huyu. Yaani huyu ana hela. Kwa hiyo wewe tulia. Sawa bwana. Wewe ukimtoa, mimi sinauza 30. Katika 30 yule si anataka 25. Katika 25 wewe unachukua yule tunampa 20, tunamwambia kiwanja kuna vurugu zilitokea, milioni 5 ikapotea. Kwa hiyo milioni 3 ya kwako, milioni 7 ya kwangu.
Kwa kuwa mimi siyajui matumizi.
Hicho Kizalamu inaitwa chambwangira. Si ndio? Sijui unanielewa?
Nenda.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Hapa sasa. Yuko wapi? Yuko wapi mteja wangu? Na wewe kashapotea.
Sasa unaniuliza mimi wa kwangu yuko.
Unajua sasa hili wewe ndio utakayehusika.
Nahusikana na nini?
Umetorosha malighafi. Hii ni malighafi.
Wewe ndio umemtorosha wa kwangu. Wewe biashara unafanya kitu unatoa mimi macho.
Hii ni nyala hii.
Mimi nimesema hivi, mimi nitakuloga.
Uniloge kwa sababu gani?
Ubishi wako.
Unanilogaje?
Mimi ninakuloga wewe, kila ukiona kiwanja kama namna hii kinakutoka tu.
Si nitatongozwa babangu.
Utajua.
Msikilize. Mambo ya kulogana sijui nini hacha. Ila tu mimi ninachotaka nikwambie masuala ya kulogana ondoa. Mimi kwanza kuhusu swala la kulogana mimi na wadudu kichwani ondoa. Yaani utakaribisha wadudu wangu. Yaani namuona bedui huyu.
Unaniachia kiwanja uache?
Sikiliza, hili tutalijadili baadaye. Ngoja kwanza namuepusha bedui asije akakuzuru.
Hapo inatosha.
Vipi bosi?
Nimekuvumilia vya kutosha.
Yaani umenivumilia kweli nakwambia. Yaani hapa zani dune. Yaani napata shida kweli. Maana ninavyohangaika.
Sasa wewe unavyoona unaona niko sahihi kweli? Hivi vitu unavyofanya.
Wewe mwenyewe unaona hapa nyanzo yenyewe hamna, nyanzo zenyewe hakuni za kutoshi. Natumia mashini hii ya kizamano, haina nguvu yoyote. Eh? Hata ukitaka kutafuta zile pipe zile za kufungia juu zile za kuwekeza kushikilia mbao zile. Mbao ile unainoa yenyewe kwa juu kwa juu ile kushikilia. Wewe hapa huni.
Sasa ninachosema naomba uondoke.
Ndio kiteni.
Utakuja kufunza wateja, watu wataona kijua cha wauni hichi. Wewe umechukua kimbao kama hivyo unafunza, umechukua mbao unafanya hivi, unafanya hivi, hivi kwa una drive kweli sawa?
Wewe kumbe ulikuwepo?
Unaleta pesa kichwa ofisini mimi.
Bwana sikilize nikwambie bwana, mimi nafanya hivi kwa sababu mimi ufundi wangu nimesomea mbali.
Mara mwisho unakuja hapo unakuja unalala kabisa ofisini. Sawa kweli?
Mimi naweza nikaiweka mbao hapa kwenye meza peke yake nikakaa kule nikaanza kufanya mipangilio ikachanika yenyewe. Lakini sasa kwa sababu ya zana zenyewe hapa dune ndio maana mimi nakamati kwa huku nyuma kwenye kibagozi huku. No, mbao nayo kwenye kibagozi na itandike kwa hivi ili ichongoke kama mchongoma.
Sasa usijifanye kama mtabiri. Ile nilichokwambia tu kitu kimoja. Wewe ukijua kimekushinda naomba uondoke.
Niondoke vipi sasa? Mimi niondoke wakati mimi hatujamalizana na wewe.
Tumalizane vipi labda unataka tumalizane? Mimi kazi naweza kufanya peke yangu hii.
Bwana mimi na familia bwana. Usinifukuze mimi lesi lesi kama punda rafiki yangu.
Hasa kama una familia. Wewe vipi? Leo usiniletee habari za kiuni bwana. Hii ni ofisi. Watu tunaendesha maisha yetu kwa hii ofisi. Na kauli moja tunatoa.
Unatoka kauli moja vipi yani?
Nasema hivi naomba uondoke.
Wewe mimi nimekuzoea, najua kama matani yako hivyo hivyo, kama unanitishia kunifukuzi kumbe unifukuzi. Twende hivi kidogo kidogo mpaka tuelewane. Wewe umeng'ang'ania tu niondoke niondoke.
Wewe huwezi kulala na mimi kwa sababu mimi nimekuja muda mrefu, nimekaa pale na kutizama ambao unafanya hapo ofisini.
Sasa wewe muda mrefu umefiki pale, kwani usije kunisaidia mimi unanichora tu kule. Mimi nilikuwa natumia ufundi wangu, kwanza umeniibia matilio yangu sasa. Wewe umeniibia ujuzi wangu wa kukata mbao. Mimi sikubali bwana, mimi niondoke na mashine.
Unasemaje?
Sasa kumbe nifanyeje? Sasa mimi nikaanzisha na ofisi yangu mimi mwenyewe nikajitegemea. Wewe unanifukuza ghafla kwa nini bwana?
Sasa labda nikakuitia polisi sasa.
Wewe unang'ang'ania tu hapo mambo yako ili kunipungua. Sasa nimefanya kazi siku ngapi? Mpati kidogo cha mbizi. Tunafanya kazi mpaka kichwa kinauma, unakutana mitihani mikali namna hiyo. Wewe unashindwa kunisamea mimi kweli?
Wewe fanya uende.
Niendi? Nipi hela? Niende mtu anaende buri, kwani nimekuja kwako free free?
Kwa huu utumbo uliokuwa unafanya hapa nikupe hela.
Utumbo gani mtu anafanya kazi kwa nyenzo nzuri sasa hivyo?
Sijapata kuona dalali ovyo kama wewe. Unajua kile chumba kibovu kinavuja kama tenga la nyanya kama kunipangishia, si ndio?
Tafadhali usinivunjie heshima yangu. Chumba kile kina hadhi ya pesa uliotoa. Tena katika hiyo sijapata senti 5 katika udalali. Pesa yote ilikwenda kwa mwenye nyumba kama kodi ya miezi 6.
210,000 yote.
Shilingi 35,000 chumba na sebule. Na hapo sijaweka cha udalali. Tena ulipaswa kuongeza 35 nyingine ya udalali. Nilikuacha tu kwa sababu ulikuwa unalialia huna kitu.
Huna lolote. Tapeli mkubwa wewe. Njoo. Jiangalie wewe. Wengine sio wagonjwa.
Halo. Ehe.